Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikiwa inaendelea na kutoa elimu ya mpiga kura, leo imepita kwenye mitaa mbalimbali ya halmashauri ya wilaya ya Chato na kuwakumbusha wananchi mambo muhimu kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Baada ya kuzunguka katika mitaa hiyo, gari la matangazo likatia nanga nje kidogo ya stendi kuu ya mabasi ya Chato, ambapo ilitoa burudani na elimu ya mpiga kura. Karibu mtazamaji wa NEC TV ufuatilie elimu hiyo ya mpiga kura na burudani iliyotolewa wilayani Chato kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inayotangazia wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita kuwa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia teknolojia ya BVR utafanyika kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 8 Oktoba mwaka 2019. Vituo vya uandikishaji vitakuwa kwenye mitaa na vijiji katika kata zote za wilaya hiyo. Uandikishaji utafanyika kwa muda wa siku 7 katika kila kituo cha uandikishaji na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Uboreshaji utahusisha kuandikisha wapiga kura waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi na wale watakaotimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Hivyo zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wapya litafanyika katika maeneo yote ya wilaya hii ya Chato kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Hivyo ewe Mtanzania ambaye hujajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, ambaye huna kadi ya kupiga kura, sasa hivi nafasi ni ya kwako. Nenda katika kituo ukajiandikishe ili upate kadi ya kupiga kura uweze kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao. Kumbuka ewe Mtanzania wa eneo hili, kijana mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, wewe ambaye una miaka 17 utatimiza miaka 18 ifikapo mwaka 2020. Sasa nafasi ni yako, nenda katika kituo cha kujiandikishia ili uweze kupata kadi ya kupiga kura, uweze kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2020 ambao utachagua rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na diwani kwa upande wa Tanzania bara. Gharama yote, lakini pia zoezi hili halina uhusiano wote na uandikishaji unaoendelea wa zoezi litakayofuata la uchaguzi wa wenyeviti wa serikali ya mtaa, au haina uhusiano wote na utoaji wa vitambulisho vya taifa. Sisi tuko katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambao utamchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utamchagua mbunge wa eneo lako, pia utachagua diwani wa kata yako. Kumbuka kuwa akina mama wajawazito wenye watoto wachanga wanaonyonyesha, wazee, walemavu, wagonjwa, hawa wakenda kwenye kituo hawatapanga foleni. Kwa hiyo wewe mama mjamzito, mama mwenye mtoto mchanga, mzee au mlemavu au mgonjwa, wala usiogope kwenda kwenye kituo, labda unachukua muda mrefu kwa kukaa foleni. Kama hujapata kadi ya kupiga kura, nenda katika kituo ukajiandikishe. Vituo vitafunguliwa saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni katika maeneo yote ya wilaya ya Chato. Vituo vitakuwa katika baadhi ya majengo yetu ya umma, kwa mfano katika shule za sekondari, shule za msingi, pamoja na kwenye ofisi ya wenyeviti wa serikali, maana ofisi ya watendaji wa kata.
Kabla ya kuweka kambi kwenye stendi kuu ya mabasi ya Chato, ujumbe muhimu wa mambo ya msingi ya kuzingatia kwa wapiga kura walioandikishwa na wale wanaotarajia kuandikishwa ukawekwa hadharani.
Ambao tuna kadi zetu na kuna sisi wale ambao ni wazembe, tukiandikishwa tunatupa kadi zetu, tunapoteza au tunazikata kwa kuweka kwenye wallet, unakaa unasikia kaka chonde chonde chonde. Naombeni baada ya kuandikishwa tutunze kadi zetu za kupigia kura. Tunaitia serikali yetu hasara kubwa kwa kupewa kadi, baada ya muda unaiharibu, unataka kadi nyingine. Niwaombeni sana wale ambao kadi zetu zimeharibika, mfike vituoni mtahudumiwa, isipokuwa hakikisheni mkipata kadi hizi mzitunze. Kadi ya kupigia kura ni kwa ajili ya kupigia kura, sio kazi nyingine. Na kama wewe jamani una kadi yako jama, kata wala jimbo, hamna haja kuweseka bro.
Yes.
Tumia kadi yako hiyo, itunze vizuri. 2020 unajumuika kumchagua kiongozi unayemtaka. Na pia jamani, tuambizane, kadi ya kupigia kura sio kwa ajili ya kupigia kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa, la hasha. Hapa kadi hizi ni kwa ajili ya kupigia kura rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa upande wa Tanzania bara. Hiyo ndio kazi kubwa ya kadi ya kupigia kura. Hivyo unapopata kadi hii, jua uchaguzi mkuu umekaribia. Hutaweza kupiga kura kama una kadi ya kupigia kura.
Taasisi yenye mamlaka ya kusimamia na kuratibu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi pekee Tanzania. Kumbe asije mtu mwingine akwambia kadi ya kupiga kura anayo, hapana. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasema tarehe 2 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2019 itakuwa mtaani kwako ikiboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Wazee, wagonjwa, wanawake wajawazito, watu wenye ulemavu na wale mama zangu, dada zangu ambao wananyonyesha, wao hatapanga mstari. Utafika kituoni, utaandikishwa na kurejea nyumbani. Tutumie siku 7, yani kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10, kuhakikisha kwamba tunakuwemo ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura. Sisi tunasema kadi yako, kura yako, nenda uka Mimi nimo, wewe je?
Jiandikishe. Umo. Kwamba tuko katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hivi sasa tunaandikisha wapiga kura wapya, zoezi ambalo litaanza tarehe 2 hadi tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka huu katika maeneo yote ya wilaya hii ya Chato. Baada ya hapo zoezi litaenda maeneo mengine, lakini vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni.
Mpunga timu wa vumbi, tsunami changanya na kimbunga, timu wa vumbi kama walimu, timu wa vumbi, timu wa mchanga, timu wa vumbi, timu wa vumbi, mwendo kama farasi, oh, tunawatimua timu kasi kama risasi, oh, tunawatimua asakete moyo timu.
Naomba dada mmoja, bila kujali una mtoto vipi, ni nini sifa za mtu kuandikishwa kuwa mpiga kura, yani kuandikishwa kuwa mpiga kura?
Sifa ya tatu. Sifa ya kwanza, awe raia wa Tanzania. Sifa ya pili, awe ametimiza miaka 18 na kuendelea. Sifa ya tatu, awe hajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria za uchaguzi.
Mfano mimi nina kitambulisho, nilijiandikisha kipindi kile nikapiga kura. Kitambulisho hicho kwa sasa hivi kinatakiwa kiendelee au tunarudia kingine?
Mmesikia hoja yake? Zoezi hili linawahusu wale vijana waliotimiza miaka 18 na kuendelea au watatimiza miaka 18 ifikapo mwaka 2020. Lakini pia wale ambao kwa bahati mbaya uchaguzi uliopita hawakushiriki kwa maana hawakujiandikisha, kwa hiyo sasa hivi waende wakajiandikishe. Hivyo tunaandikisha wapiga kura wapya. Kwa hiyo kama wewe una kadi yako ya zamani unayo ndani, umejiandikisha 2015, hujahama makazi. Lakini pia tumesema kwamba kuna makundi maalum ambayo yamepewa umuhimu wa pekee. Wakienda kwenye kituoni hawatakaa foleni. Makundi hayo tumewa kama yafuatayo.
Mlemavu naye ni binadamu kama sisi, ana haki kama mimi, kama wewe. Akishatimiza umri wa miaka 18, msaidie afike kwenye kituo cha kuandikisha, naye aweze kutimiza haki yake ya msingi kama ambavyo mtu mwingine yote anafanya. Kwa hiyo akifika kituoni hatapanga mstari kama ambavyo hatapanga mama mjamzito, kama ambavyo mama anayenyonyesha na hata mzee.
Kilo Burunda, Jean-Paul Bishweka. Obani bulo na 10, olembino na 12, tala baninga ba continue, na sima tanga sale yo pe bafuta. La haute gamme Elga Elegance, yo pe bafuta yo. Salomon Ben Salomon, Yuma no gagat, Zoba no gagat, Yuma no gagat, Zoba no gagat. Le MVP Serge Ibaka. Boss Eric Mandala. They wanna know me. Boss.
8 mwezi wa 10 mwaka 2019, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa mtaani kwako ikiboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Kwanza, kuandikisha wapiga kura wenye sifa kwa mujibu wa sheria, na sifa hizo tumezitaja si wenyewe, si ndio? Lakini pia kuwaondoa wapiga kura waliopoteza sifa. Tunawafahamu waliopoteza sifa? Tunawafahamu? Lakini mbona kama mmelalala kidogo wanachato? Vipi? Vipi? Sisi tuna kauli yetu inasema kadi yako, kura yako, nenda ukajiandikishe. Kwanza mkono hapa juu wote. Mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Ah, sijaona mkono kule. Ambaye nyoshi mkono huyo ni? Aya, mkono juu hapa. Tuseme kadi yako, kura yako. Nenda ukajiandikishe. Twende hapa. Moja, tulale kote. Twende huko. Ehe, twende hivi.